Mkuu wa wilaya Chake Chake Abdallah Rashid Ali amewataka wazazi na walezi wanaolea watoto mayatima majumbani kwao kuwalea kwa njia ya usawa ili kuondosha fikra potofu za kujihisi kwa wao ni mayatima. Akizungumza katika hafla ya kukabidhi vifaa vya shule kwa wanafunzi mayatima 100 wanaosoma katika skuli ya Ole Msingi, Kwale na Ng'ambwa wilaya Chake Chake, mkuu wa wilaya huyo amesema wale waliobahatika kuwa na neema ya kuwalea watoto hao majumbani mwao wana wajibu wa kuwasahaulisha kuwa baba zao wamefariki kwa kuwapatia matunzo yanayostahiki ili kuweza kuwafanya watoto hao kuishi bila ya huzuni.
Watoto hawa sio hawa ambao ni wa kuwafanya kazi, sio hawa wa kuwabuguzi, wala sio hawa wa kufanyia mateso, kwa sababu vijana hawa nao pia wanakuwa wameondokewa, wamekuwa na huzuni. Unapofanya hivyo sasa, wanabidi kwamba zile huzuni zao ziweze kuongezeka na ziwe bora, na wakati wote sasa tunawafanya katika hali ya stress, kitu ambacho kwamba inaweza kuathiri masuala yao mazima ya kisaikolojia ambayo uko nayo. Na vijana hao kwetu sisi ni tegemeo letu la kesho.
Aidha, mkuu wa wilaya huyo ameishukuru taasisi ya Taqwa Orphan Trust Tanzania kwa msaada huo ambao wameamua kutoa kwa watoto mayatima nchini na kupongeza hatua za kuwasaidia vifaa vya kusomea, kwani elimu ndio msingi wa kumjenga mtoto kuishi katika maisha bora ya baadaye.
Na huku ambako sasa imeelekea, mimi nikupongezeni kwamba huku ndiko hali kwa sahihi zaidi kuliko huku ambako mmeanza. Kwa sababu hapa uniform maana yake ni kumtayarisha kijana sasa ili kusudi aje baadaye ajisaidie mwenyewe, lakini pia asaidie na wengine ambao wanakuja baada ya kupata hiyo taaluma ambayo atapata hapa. Chakula ni muhimu kwa sababu chakula bila chakula hiyo shule itakuwa haipo. Lakini na chakula bila shule itakuwa haiwezekani vile vile. Kwa hivyo huu ndio msingi mzuri na bora zaidi. Tuwajenge huku kwa maana kwamba tunatayarishia chakula chao cha kudumu baada ya maisha hapa ya shuleni.
Awali, mkurugenzi wa taasisi ya Taqwa Orphan Trust Tanzania Dr. Salha Mohamed Kasim amesema ni jukumu la kila mmoja kukaa kwa wema na watoto mayatima ili kuwajengea furaha.
Kukaa na hao watoto, mkae nao kwa wema. Kama wewe ni mlezi unalea, mlee kwa wema. Kama wewe ni mama, mtoto wako usikubali kumtoa. Piga ua, garagaza, kaa na mtoto wako. Tunahitaji kufanya kazi hii kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha katika Quran. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna hadithi nyingi ametuambia kuhusiana na yatima, mpaka akasema mwenye kulea yatima na mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tutakuwa pamoja hivi katika Firdaus. Nani ambaye hataki kuwa karibu na Mtume?
Kwa upande wao, pamoja na kutoa shukrani za dhati kwa wadau mbalimbali kwa kuiunga mkono taasisi ya Taqwa, mratibu wa taasisi hiyo Bi Fatma Mohamed Omar kutoka kisiwani Pemba na mkuu wa jumuiya ya kuhifadhisha Quran Ole wamewataka wazazi na walezi kutimiza majukumu yao kwa kuwahimiza watoto hao kushiriki masomo.
Ombi langu kwenu wazazi, watoto hawa wanapewa vifaa ili waje shule. Ni jukumu letu sisi kama wazazi kwanza kuvitunza hivi vifaa, lakini kuwahimiza kuja shule. Sitaki.
Ya wazee wanawalezi ni kumwangalia mtoto asubuhi, umwandalie mazingira mazuri aje zake shule.
Tayarisha picha ya watoto moja kwa moja. Kaeni.
Hapo utakuwa umetekeleza wajibu mmoja wa haki ya mzee au mzazi kwa ajili ya mtoto kuendeleza elimu.
Jumla ya watoto mayatima 63 wa skuli ya Ole wamepatiwa sare za skuli, viatu na mabuku pamoja na mikoba, ambapo watoto wengine 37 wamepatiwa vifaa kama hivyo katika skuli za Kwale na Ng'ambwa Msingi. Amina Ahmed.